Na sasa tupate marudio ya makala Kilimo na Biashara, tukiangazia ukulima wa pilipili mboga hapa Nairobi.
Katika eneo la Kamulu, kaunti ya Nairobi, udongo ni mkavu na mvua si ya muda tu, lakini mimea ya pilipili hoho au pilipili mboga inachanua vizuri ndani ya vivungulio. Hizi si pilipili hoho za kawaida, ni zile zenye rangi ya ng'avu zinazouzwa kwa bei ya juu zaidi kwenye masoko ya mijini. Boniface Mosoti ndiye mkulima maarufu wa pilipili hizi hapa.
Nikasema vile niko na hii shamba, ardhi yangu ni kubwa enough ya kuweka greenhouse. So nikaanza greenhouse mwaka wa 2022 na tukapanda hoho, inaitwa hoho ya red na yellow, na nikaendelea mpaka nikaipenda lakini nilijifunza kutoka kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Elijah.
Akiwa na zaidi ya vivungulio 7 kwenye shamba la ekari 2, Mosoti sasa anatambulika kama mkulima bora wa pilipili hoho, akitumia unyunyiziaji wa matone, wataalamu wa miche na mbolea za kibiolojia kuongeza mavuno.
Greenhouse kuna tuseme tuanze na joto, imefunikwa, hakuna baridi haiwezi ingia rahisi. Alafu kuna nasema kuna unaifanyia drip irrigation, na tena it's a way it is free from nasema dangerous animals zenye zinaweza attack wakati wa usiku.
Pilipili hoho za rangi tofauti zinabadilisha maisha ya wakulima katika maeneo mengi kame nchini, zikivutia wateja kwa rangi na ladha yake, huku zikihitaji uangalizi wa kitaalamu. Mavuno hutegemea usimamizi bora na ufahamu wa kitaalamu.
Unapata greenhouse moja iko na 1000 mimea 1400, na hii mimea 1400 ukitengenezea vizuri kwa wiki unaweza chuna kilo kama 300 400. Wakati bei ni mbaya, tunasema ni mbaya, wakati imejaa kwa soko unapata kilo moja ni shilingi 80, lakini wakati bei iko nzuri kama saa hii kilo moja kwa farm gate unapata ni 200, ama kwa supermarket utapata kilo moja ni 400 kama saa hii.
Kwa wakulima kama Mosoti, siri ni nidhamu na uvumilivu. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.